Ndiyo hivyo Cheupe wangu. Hii nyumba ni mali yako. Nimeinunua kwa sababu sitaki uteseke. Najua una ujauzito wangu. Kwa hivyo lazima nianze kukutunza wewe kwa sababu wewe ndiye mama uliyenibebea mtoto wangu tumboni. Na hakikisha inaendelea kuwa siri. Sitaki mke wangu ajue. Maana nawe kwa kutamba haujambo. Unaweza ukataka kumpitia mbele huku unamringia kwa sababu tu nimekupangia nyumba. Hilo sio jambo jema. Kumbuka yule ni mke mkubwa. Nawe natarajia kukuoa kama mke mdogo. Lazima ujifunze kumheshimu kuanzia leo.
Huyo mke wako anapenda kunifuatafuata. Yeye anapenda kutafuta bifu na mimi kila siku. Ananitumia watu, vikundi na vigoma waje kunichamba. Mi mwenyewe sipendi mambo ya Uswahili. We unajua, mi mtoto wa kizungu, mtoto wa kishua, nimekupenda tu na uzee wako ili nikustiri. Sasa kama mambo yenyewe ndo hivyo, mimi na wewe natakaga bora tuachane. Yaani sipendi kusumbuliwa. I don't need disturbance.
Oh, no Precious. Don't do this to me. Nakupenda nyanga nyanga. Usije ukaniua. Mimi mwenzako ninavyokwambia, roho yangu inahemea juu juu, hasa pale ninapokuwa na wewe. Mwili unanitetemeka kama jenereta la TANESCO. Ninavyokwambia, nikiwa na wewe, raha ninazozihisi siwezi kuzisimulia. Mimi nakupenda. Hii nyumba nimenunua milioni 30 kwa sababu yako mrembo wangu. Sitaki udhalilike. Ukizaa mtoto wangu, muwe na maisha mazuri.
Ndiyo hivyo mshumbusi, kaa ukiliweka hili kichwani mwako. Mimi sio mtu wa kutaka kugombania gombania wanaume. Mimi mwenyewe wanaume nawapanga foleni. Basi tu nimeamua kukutunuku. Yaani we mwenyewe ujishangai. Mtu umenipita umri kama baba yangu. Nimeamua kuwa na wewe ili tu na wewe uonekane mzee wa kisasa, una binti mrembo. Lakini bado unanikerakera na wewe mke wako. Ntasusa.
Precious mpenzi, usisuse. Unanisusiaje mwenzako? Sikiliza nikwambie kitu. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Hata nami kuwa na wewe kwangu naona kama bahati. Mke wangu amezeeka, ameshachoka, sklepa kabisa. Sasa mimi wewe kwangu naona ndio unanichangamsha damu, walau unakumbuka kumbuka ujana wangu. Usije ukaniacha, usije ukasababisha mauti ukawa sehemu ya watuhumiwa. Maana mimi kufa kwa ajili yako naweza hata kwa bure. Yaani hata muda huu naweza nikafa nikuachie kesi. Maana naandika tu barua, nimekufa kwa sababu ya huba la Precious.
Nakwambiaje, sasa hivi mara ya mwisho, yaani ikitokea mwanamke wako ananisumbua tena, tunaachana. Kama unataka nioe, nioe na mimi niweke ndani, niwe mwanamke halali. Sio unandonoa donoa, hatujafunga ndoa, tunazini, tunafanya dhambi. Unataka tuzeeke ngononi? Sasa bibi wangu, mambo yamekaa vizuri. Si nimekwambia nimeuza nyumba leo na hela. Ile nyumba yangu ilikuwa inanichanganya. Nyumba ina mauzauza, mara mtu upigwe vibao, mara mambo yasiyoeleweka. Sasa nimeona niuze tena, nimeuza bei ya hasara. Nimeiuza 100,000. Ninavyokuambia sitaki hata kwa bure. Sasa ilaki mpenzi wangu, tukatumie tujiachie.
Yaani kumbe mbwembwe zote hizo ulikuwa na 100,000. Mimi nikajua labda una milioni 10. Sasa 100,000 tukiitumia leo usiku mmoja tu inamalizika. Ina maana umeuza nyumba 100,000? Hapana. Au unanitania? Basi inawezekana uliyemuuzia amekuroga. Nyumba umeuza laki. Hiyo nyumba au simu ya wizi ya mkononi?
Yaani wewe kweli nilikuwa nakuona mjanja, kumbe bwana sina. Kibenteni kidogodogo ila akili hakina. Mimi nilijua kabwana kadogo afu kana akili za kikubwa. Wewe unaona laki ndogo. Hiyo hela tunaenda kupanga gesti kila siku tunalipa 10,000, wiki nzima tunajiachia.
Tukaanze maisha ya kulala. Mimi mwenzako maisha magumu yashanishinda.
Mama Wandema, hebu kuwa serious kwa namna moja ama nyingine. Unataka kuniambia umeuza nyumba kwa 100,000? Ni kweli kabisa umeona laki na staili? Mimi naamini umerogwa. Kama haujarogwa Mama Wandema, kuna mahali panavuja.
Nikutanie, nina utani na wewe. Nachokwambia kitu cha serious. Maisha ndo haya haya. Mambo ya kwanza, mambo ya kesho na ya leo hujayamaliza ndio nini? Tuongee mambo ya leo, ya kesho yatajipanga yenyewe. Kama tutapata hela, kama tutakosa, hiyo mbele kwa mbele. Lakini sasa hivi tujiachie. Nimepitia mambo magumu. Mwanangu kapotea, nyumba inamuuzauza. Acha ni enjoy. Kikili kiti kiti kiti.
Yaani ndio unanipigia na nyimbo ya Jux na Mondi ili kuonyesha msisitizo juu ya hili jambo lako. Haya, enjoy. Ila mimi nakwambia haya mambo yatakutokea puani Mama Wandema. Mimi kijana mbichi nitatafuta mwenzangu niishi naye. Sasa wewe na huo uzee utakimbilia wapi?
Eti nitatafuta kijana mwenzangu nianze naye. Nakwambiaje? Nisaliti nkuroge. Nitakupa kipira utembee nacho katikati ya mapaja, miguu iwe haibani. Muda wote uvae kanzu, majinzi utasahau. Mshenzi mkubwa wewe. Unaongea vitu gani vya kijinga? Unaongelea kunisaliti? Nisaliti nikuonyeshe. Yaani wewe wangu wa maisha, kuachana nitake mimi. Mjinga mmoja. Hapana, shangazi ametukosea sana. Hawezi kuuza nyumba bila kutujulisha. Ile nyumba sisi tunaitegemea. Tazama sasa tutakwenda kukaa wapi? Ina maana tuanze maisha ya kutangatanga ikiwa tulikuwa na nyumba yetu ya kuishi. Ni lazima tumtafute shangazi tufafanulie jambo hili. Ametukosea sana dada Wandema. Yaani mimi naona kama unaongea taratibu hautoi sauti. Mama nakwambia tutamkomesha, asituone sisi wajinga. Kama ana tamaa zake za hela atajua mwenyewe. Anauzaje nyumba sisi hatujui, kwani ile nyumba si ya babako wewe na mamako wewe? Yeye si alikuwa anaisimamia baada ya wazee wako kufa, ilibidi akushirikishe, maana wewe ndo mwenye mjengo na mimi dada yako unanikubali, pale ndio kwetu. Yaani nakwambia kwa ujinga wa mama tutamtimua siku ile jambo likiisha.